Wanasema maisha ni kupanda na kushuka, na hii imedhihirika kabisa baada ya kifo cha Steven Kanumba kutokea. Mama yake Steven Kanumba amekuwa ni mtu ambaye imekuwa tofauti sana kwake, kwa sababu anakuwa anajitahidi sana kwenda katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuomba msaada kuhusiana na anapokuwa anapata matatizo. Na hii imeonekana sasa hivi tena baada ya mtoto wake ambaye ni mdogo wake Steven Kanumba anayejulikana kwa jina la Seti, baada ya kuumwa kwa muda mrefu, sasa hivi bado yuko Muhimbili, ameweza kumlilia upya msanii mkubwa kabisa nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Diamond Platnumz, jina lake la halisi ambaye anajulikana kwa anakwenda kwa jina la Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz. Sasa mamake Steven Kanumba amekuwa anavodai yeye, anasema amejitahidi na kufanya juhudi nyingi sana kwa ajili ya kutatua tatizo la mwanae, labda aweze kupona. Na hii yote imetokana na baada tu ya Steven Kanumba kufariki, mama yake amekuwa mtu wa kuhangaika sehemu tofauti tofauti, akilalamika kwamba anadhulumiwa mali za mtoto wake, anadhulumiwa kila ambacho amekitafuta mwanae, magari, nyumba, vyote havionekani, na pesa zingine ambazo alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni tofauti tofauti Steven Kanumba. Lakini hii pia yawezekana ni kwa sababu tu wengi tunakuwa hatuwashirikishi wazazi wetu au ndugu zetu katika kila ambacho tunakitafuta, tofauti kabisa na Wahindi. Wahindi wana tabia ya kila ambacho anakitafuta anakionyesha kwa familia yake, na ndio maana maduka ya Wahindi huwa hayafi. Unalikuta duka lilikuwepo mwaka jana, miaka 10, 20, 40 mbele, unakuta duka linaendelea, na utakuta tu watu wengine wanaendeleza hilo duka, lakini wanaendelea kwa sababu wanarithishana. Sasa turudi kwenye mada yetu kubwa. Mama mzazi Steven Kanumba alionekana akihojiwa na Wasafi TV, ambapo hiyo Wasafi TV ni media ambayo anaimiliki huyu Diamond Platnumz ambaye ndo bosi wao. Mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba ameomba kupata mchango wowote kutoka kwa star wa muziki hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake ambaye anaumwa sana, na amekuwa akimtafuta sana mpaka ofisini ili amweleze jinsi mdogo wake Steven Kanumba anavyoumwa. Mama Kanumba amezungumza haya kwa urefu zaidi na kueleza ni kitu gani ambacho mwanaye anaumwa na msaada gani angependa kupata kutoka kwa sasa ili kuokoa maisha ya mwanaye. Hivyo ndivyo walivyoweza kuandika Wasafi TV na walipokuwa wakimuhoji kuhusiana na jinsi anavyohangaika kumtafuta Diamond Platnumz aweze kumsaidia mdogo wake ambaye ni mtoto wake huyu mama, na kwa hakika haujafa haujaumbika. Kwa hiyo right ingewezekana hata kama si Diamond Platnumz, na inasemekana tu kwamba huyu jamaa tangu ameanza kuumwa amekuwa akiangaliwa chini ya uangalizi wa Johari, ambaye inasemekana kwa nyuma alikuwa karibu sana na Steven Kanumba katika kazi zake, na wamefanya kazi nyingi sana na huyu mwanadada Johari. Kwa kifupi, tunaweza tukafanya lolote kama Mtanzania ambaye umeguswa, na kama yule wewe Mtanzania ambaye unajua maisha leo ya kesho hatujui, unajua leo yako lakini kesho huijui, na si ajabu unajua ya jana na ya sasa hivi hapo ulipo, lakini baada ya masaa mawili matatu hujui kinachoweza kutokea wewe. Kwa hiyo unaweza ukatoa chochote kuhusiana na huyu jamaa, ukafanya chochote. Huyu jamaa yuko Muhimbili pale hospitali, au ukienda kuulizia tu mama mzazi wa Steven Kanumba na mwanae yuko wapi, ukienda kuulizia kwenye mapokezi pale utajulishwa yuko wodi gani, kwa sababu taratibu zote ziko pale. Mtazamaji, hivyo ndivyo aliweza kumlilia Diamond Platnumz akiamini kwamba anaweza kumsaidia. Hebu toa maoni yako, tuambie hapo, na kama umeguswa fanya lolote. Asante.